Msinipigie kelele na wala msinilazimishe. Nimewambia mimi mjini siendi. Matonya, kama mimi si mjomba Nchumali, sukari yao, wewe mjini hutaenda. Lazima twende mjini Matonya, lazima twende mjini. Fatuma we.
Karibu sana Dogo Password, usiwe na wasiwasi. Hapa ndo nyumbani kwangu, jisikie huru, jisikie kama uko nyumbani. Mimi hapa kodi nalipa mwenyewe, sijawahi kulipiwa kodi na mwanaume. Usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nakukaribisha kwa moyo wote, nitakulinda, nitakutunza siku zote za maisha yangu. Umesikia Dogo Password? Kwa sababu nakupenda sana we kaka, umenivutia na uimbaji wako.
Asante sana Lushi, mimi nimekaribia na sina wasiwasi wowote ule, kwa sababu tayari ushanitoa wasiwasi. Umeniambia kwamba ili geto la kwako, kodi unalipa mwenyewe, kitanda shita kwa shita umenunua mwenyewe. Hapo sina wasiwasi wowote, sina wasiwasi. But I want to ask you one question. Who is Pinky Boy?
Pinky Boy? Pinky Boy? Pinky Boy unamaanisha Sam, si ndio?
Ndiyo, Mr. Sam Cheupe Pinky Boy.
Dogo Password, yule ni rafiki yangu tu jamani, ni rafiki yangu tu, hatuna mahusiano yoyote. Walai tena nakwambia, huwa nampaga kampani tu, nikienda pale baa namnunulia bia basi, lakini hatuna mahusiano yoyote yale.
Sasa mbona amekasirika sana wakati naondoka na wewe pale baa? Amekasirika kiasi kwamba alikuwa ananionyeshea zile saini za mauaji zile, kwamba anataka nifanye kitu kibaya sana. Sasa kama ni rafiki yako, kwa nini anionyeshee saini za kinyabumbu?
Bwana baby, hakuna mahusiano yoyote kati ya mimi na Sam. Mimi ndo nakwambia, he is just my friend tu, ni rafiki yangu tu, huwa nampaga kampani kama hivyo ya kumnunulia bia, lakini sina mahusiano naye. Labda alikuwa anakuonyeshea tu hiyo saini kama kishikaji tu.
Kishikaji wakati amekunja shula kabisa, ameonyesha shula ya Kigoliati. Yule bwana anataka kuja kunifanya kitu kibaya. Sasa sikiliza Lushi, mimi mwenyewe nilikuwa nakukubali toka kitambo sana, nikasema siku nikija kumkamata yule mtoto mrembo mwenye nywele za Kichina nitakuja kuenjoy sana. Lakini sasa yule bwana ananiogopesha mimi, naogopa. Samu anaweza akanichinja kweli kuhusiana na wewe. Sasa mimi nifanye nini ili Samu ajue kwamba wewe ni rafiki yangu tu, nakuja tu huku kwako na kuimbia, ila hatuna mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu akijua kwamba mimi nina mahusiano ya kimapenzi na wewe, basi atanifanya kitu kibaya.
Dogo Password, kipenzi changu, mimi nikwambie tu ukweli. Hadi sasa hivi Samu anajua kwamba huku ulipo unaichapa, unaitandika, kwa sababu mimi nilimchana makavu kwamba mimi simuelewi, yeye sio type zangu, na kutaka wewe. Ndoto yangu mimi ilikuwa ni kupata mwanaume ambaye anajua kuimba singeli kama wewe Shemtoi. Kwa hiyo mimi nilishamwambia tu, anajua kwamba wewe sasa hivi ndo nakupenda kupitiliza. Nakupenda sana wewe kaka. Vyovyote vile nimemwambia tena, nimemkanya, nimemwambia ole wako uje uthubutu kunijaribu tena, kuja kunifatafata. Mimi na Dogo Password ni wapenzi, anajua hilo.
Lushi, are you serious? Are you mentally diplomatic understanding? Hivi Lushi, unaweza vipi kumkabidhi moyo kiparangoto visharubu mwanaume ambaye hana mvuto, shula mbaya, sina hata mvuto wa kutabasamu, halafu unaachana na mwanaume mweupe handsome boy, ndoto ya kila mwanamke duniani? Unaweza vipi wewe mwanamke?
Jamani kaka, Dogo Password, mimi nimekupenda hivyo hivyo wewe kaka, hivyo hivyo na sura yako hiyo kama kibati cha kukangia korosho. Yaani kwanza ungejua wakati unaanza kuimba singeli pale, wakati unaanza tu, basi mimi nakuona wewe kaka ni handsome boy, tena handsome boy kushinda wanaume wote duniani.
Aishe Lushi, kwa hiyo kwangu mimi wewe umependa singeli tu. You don't care about my face, you don't care about my physical appearance. Wewe umependa singeli tu, yani ni humo tu. Asema yo mashela. Nani spiriti? Kitundu spiriti, kiparangoto spiriti, Lushi wangu spiriti, na mimi pia spiriti. Ai mama we.
Yani hapo tu ndo unanivuruga mimi mtoto wa mwenzio.
Basi, kwisha yako habari. Leo nitaimba na wewe singeli hadi majogoo. Njoo hapa kitandani.
Jamani, nikilala naota, naota kama nanita, moyo wangu nastuka mama, kumbe ndo kumesha kucha. Nikilala naota, naota kama nanita, moyo wangu nastuka yaya, kumbe ndo kumesha kucha. Zumbe jamani, Zumbe kaanza tabia mbaya. Zumbe wa kuondoka nyumbani saa 8 mchana, halafu hadi saa hizi bado hajarudi. Yaani kumekucha na bado kunaendelea kucha tu, lakini hajarudi huyu mwanaume. Ina maana kaanza kunisaliti. Zumbe kaanza kunisaliti.
We nani?
Mie mumeo Zumbe.
Zumbe, ndo narudisha konga saizi.
Hebu fungua tuje tuzungumze bwana we.
Zumbe. Zumbe. We Zumbe. Nakuita mara tatu we mwanaume. Zumbe, umeanza tabia mbaya. Yaani wewe kweli wa kuondoka nyumbani saa 8 mchana, unarudi asubuhi kesho yake. Ha! Huyu mwanaume kumbe hanijui vizuri. Zumbe hanijui vizuri huyu mwanaume, si ndio?
Yazungumzika hayo. We nifungulie mlango kwanza twaja kuzungumza.
Eti nimekuandalia ndimu 7. Kishundu kinaoga leo hicho.
La haula.
Nani?
Pinky Boy hapa shemeji.
Karibu ingia. Vipi shemeji?
Aise, mbona kunanuka ugoro hivi? Sijui ni ugoro kama harufu ya babu babu hivi, sielewi.
Ndo kilichokuleta hicho.
Hapana.
Hebu fuata kilichokuleta basi. Kama una mchongo pita hivi.
No, sikia shemeji, mchongo upo. Unajua mimi na wewe tunaheshimiana sana na nakuheshimu kwa sababu wewe ni shemeji yangu. Wewe ni mpenzi wa rafiki yangu best friend Shemtoi, na namuheshimu sana Shemtoi. Lakini kuna kuelekea tutaonana wabaya, ni kubaya zaidi. Haiwezekani Shemtoi atoke na mwanamke ambaye mimi nimetoka naye.
Unasemaje wewe?
Shemtoi anatoka na demu wangu shemeji, na amenifanyia hivyo mbele ya halaiki, yani mbele za watu anaondoka na demu wangu hivi, mimi namwangalia.
Unajua unanichekesha. Unanichekesha sana Sam. Kwa uhandsome gani aliyokuwa nao Shemtoi aondoke na demu wako wewe? Wewe handsome boy wa mtaa unajulikana. Sukari ya warembo. Leo hii unaniambia Shemtoi eti kakuchukulia demu wako. Hebu acha ujinga bwana. Acha kunigombanisha na bebi wangu.
Sikia Stella, unajua mimi sio mwenda wazimu. Naongea nikiwa na akili zangu timamu. Shemtoi anatoka na demu wangu, tena kamchukua mchana kweupe mbele za watu. Watu wananishangaa. Haiwezekani mimi nimekuja na demu baa, ananunulia bia, tunakula bata, tunaenjoy, alafu mwisho wa siku anaondoka na Shemtoi.
Mimi siwezi kuamini kwa kweli. Sitaki kuamini kwamba Lucy ameondoka na Shemtoi akakuacha wewe. Yaani kwa sura gani aliyokuwa nayo Shemtoi? Kwa uhandsome gani kwa mfano?
Ni ufala tu, eti dogo kwa sababu anajua kuimba singeli. Yaani demu kaniacha mimi handsome boy bisho kisa singeli, kaondoka na Shemtoi.
Yaani kwa hiyo mpenzi wangu Shemtoi sasa hivi yuko kwa Lucy?
Sio sasa hivi, yani toka jana usiku Shemtoi kalala kwa Lucy.
Ui, wivu, namfuata huko huko. Yaani natamani tubaki huku huku tusirudi mtaani kwa jinsi ninavyokupenda wewe mwanaume. Sitamani tena mwanamke mwingine akuchukue. Na tukirudi naomba uende ukadai taraka yako kwa Bi Kachala, eti ukadai taraka. Ukampe talaka Bi Kachala uachane naye. Yule mwanamke atakupeleka pabaya Kitundu. Mimi ndo nina mapenzi ya dhati kwako. Yule amekuchukua tu ili akutumie. Hebu elewa, mimi nakupenda sana wewe mwanaume.
Yaani kwa pilika pilika nilizozipitia kwa yule bibi, lazima nikadai talaka. Lazima nikatoe talaka, yani lazima nikampe talaka niachane naye kwa sababu mimi nishachoka kwa kweli, nalala mtaloni, anaingiza wanaume mbalimbali ndani. Yani kwanza mimi maisha ya pale yamenishinda. Kwanza najuta. Ni kitu gani ambacho kimenifanya mimi niachane na mrembo, binti mrembo kama wewe, alafu niende kwa Bi Kachala? Kweli nimeamini uchawi upo. Na msemo ule wa Waswahili wanasema kwamba unatema karanga kwa bigiji za kuonjesha. Muonjo gani wa bigiji ambao unakutemesha karanga? Tema karanga bigiji, onja, onja bigiji kwa muonjo. Na onja penzi la Bi Kachala ni chachu, chachu kupitiliza.
Basi please naomba tukirudi dai talaka, eti dai talaka. Yaani mimi naona kama ndo umeolewa wewe. Yule bibi anakudhalilisha ujue, anakutesa wewe mwanaume, unatakiwa kutulia, kuenjoy kula maisha na vijana wenzako kama mimi. Mimi mbona nakupenda Kitundu, kwa nini lakini? Hebu tukirudi basi toa talaka, mpe talaka yule bibi, achana naye, alafu urudi kwangu. Umesikia baba?
Basi usijali kipenzi changu Mwantumu. Mimi nikirudi tu namwambia Bi Kachala nipe talaka yangu. Chukua talaka yako tuachane, kila mtu afanye maisha yake. Nitaachana naye narudi kwako baby, umesikia eh?
Wewe Kitundu. Kitundu. Kitundu, nakuita mara tatu. Kwa hiyo ndio umeamua kuja kufanyia umalaya huku kichakani eh?
Sasa kwani amejuaje kwamba tupo huku tena?
Mame hawa. Alafu hapo tu hata waogopi. Yaani leo nakamulia mtu ndimu kwenye kishundu. Leo nakamulia mtu ndimu kwenye kishundu.